MANZOKI.
Mzungu akimbia.
Habari nayo.
Nipe kidogo.
Habari nayo. Subiri tu tuombe uhai mwezi wa kwanza.
Tayari baba huko.
Nini?
Watu walienda kusaini miaka mitatu mkafikiri mitatu, kumbe si mitatu, watu wameenda kusaini miezi mitatu. Mama amefunguka. Alete?
Lete MANZOKI.
Hadisi njoo, utamu njoo.
Mume, dakika 90 zimetamatika katika ardhi ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, magoli 2-1. Tathmini ya mchezo kwanza umeuona?
Tathmini ya mchezo, kocha aliingia na plani zake. Huwezi kushindana na quality siku zote. Unajua tukiweka mimi nikikimbia na Usain Bolt mita 100, tunaweza tukakimbia wote. Lakini kwamba hapa katikati hapa akanizidi kwa sababu mimi sio mtu wa quality yake. Kwa hiyo ndio timu zote zinazocheza na Yanga. Kipindi cha kwanza wanajitahidi kutumia nguvu nyingi sana kuikaba Yanga. Na ndio maana kipindi cha pili mchezaji kama hajabeba machela kwa sababu ya kuwakaba kina Mayele, basi timu yake itakuwa imezofika sana. Timu zozote ukiziangalia zinazocheza na Yanga zikitoka suluhu kipindi cha kwanza zimekamia sana. Kipindi cha pili huwezi kushindana na quality ya Yanga. Yanga sana anatumia ule ubora wake, anakufunga, anakufunga. Hilo kwanza cha Yanga, timu zijue hivyo. Alafu kitu cha pili, Nabi ni kocha wa kiwango cha dunia. Alafu msaidizi wake pia tusisahau kuwa ameifundisha Barcelona. Msaidizi wake Kaze amewafundisha Barcelona. Iwe watoto, iwe wajukuu, lakini Barcelona.
Neno ni Barcelona.
Yes.
Mke, nirudi kwako. Kitendo cha Fiston Kalala Mayele kutokutetema hii leo, lakini jana Moses Phiri kama kawaida yake. Ili unalionaje?
Nahisi leo huko aliko ataumia sana kwa sababu hawa watu ni wanashindana. Phiri anafunga, Mayele anafunga. Ataumia sana na alijikaza sana ili afunge leo, lakini hakubahatika. So bahati yake leo.
Mume hajafunga leo Fiston Kalala Mayele. Nyinyi mmelionaje hili?
Tumeweka kipolo aje kutia triki na Wasudani.
Wapi?
Hapa.
Wapi?
Hapa anakuja kutia hat-trick Mayele.
Afanyaje?
Tumemweka kipolo aje kutia hat-trick hapa tarehe 8.
Kama wamewashinda Ruvu Shooting, atawaweza wa Sudan?
Hapana. Ruvu Shooting ni timu yetu ambayo imezaliwa hapa hapa, tunaipigaga 4, tunaipigaga 6.
Mama, mbona kama unaguna hivi?
Yaani
Unapigaga 4, 6.
Yaani Yanga kwanza msimu huu tu tuseme kipindi cha kwanza hawapati matokeo mpaka kipindi cha pili.
Na ndio ugonjwa wao tangu Zalana ametua hapa, kipindi cha kwanza wanaendaga nyau binyau.
Alafu wale wanaocheza nao tarehe 8 ni wazuri. Kwa hiyo wasivyojikaza wataishia hapa hapa, kule wataenda kupigwa goli nyingi.
Bwana, msipojikaza kule mnaenda kupigwa goli nyingi.
Nilikwambiaje, ushindani na quality yetu. Sisi tutakufunga hata 2 hata 3. Yaani unajua hapa Zala nani wale wa Sudani wapo hapa leo. Hilo ulijui. Wasudani wapo juu pale. Tuliwaona Wasudani wako timu. Na kweli mashabiki Kisinda kashaanza kuja taratibu. Performance yake sio nzuri, sio mbaya. Kwa sababu Kisinda aliondoka hapa miaka kama miwili, lakini kaja hapa leo katuonesha kitu kizuri tu. Japo wale Ruvu walikuwa wanakaa sana nyuma, walikuwa washajua kabisa kama Kisinda ni mbio, anakimbia. Lakini Nabi baadaye akamwambia usifanye hivyo kwa sababu washakuelewa. Ni kweli performance yake sio mbaya, ni nzuri kwa hivi kwa plani za Nabi. Na mimi naweza kuambia tarehe 8 huku Morrison huku Kisinda mtu anatapika damu.
Mama, mechi 4 Mnyama yuko juu kileleni akiongoza na pointi 13 sawa na klabu ya soka Yanga Afrika. Utofauti wa magoli ya kushinda tu na kufungwa. Walisema wakikaa hawashuki, hatimaye wameshuka. Vipi hii kauli?
Wanakalili. Sasa hiyo kukalili watakuja kudondoka na pressure. Sababu kila akija anasema oh, tunaenda kukaa kileleni, tunarudi wenyewe kileleni. Kileleni kimekuwa kilele sasa. Hakuna kilele wala kileleni. Simba ndo ashuki tena pale.
Umesikia maneno hayo? Mnyama ndo ashuki tena.
Yaani wao ikiingia saa 1 wanavaa makoti. Eti wanasema kuna baridi. Sisi tukati tumekaa mwaka mzima kule. Na tuvae tunavaa singlet tu.
Lakini nikukumbushe tu mume ulishawahi kusema siku mkikaa kileleni hamshuki. Sasa mmeshuka na amekushusha yule yule mpinzani wako.
Kama ulivyosema kwa mambo ya magoli. Mimi hiyo siumii. Ningekuwa nimeshindiwa pointi hapa sasa hivi pointi 2 zimepungua. Kwa sababu hiyo magoli najua tu mechi moja nikitoka kwa kutoka hawa nikija kwa wao Mayele napiga goli 2 bila, nachukua pointi 3 na magoli 2. Wao wenyewe tukitoka mechi hii tunacheza na Simba. Tukitoka mechi hii tunacheza na Simba, tunawafunga goli zao za kutosha tu, tunachukua pointi zetu 3, tunaondoka.
Ulete?
Lete Mgunda.
Mimi
Na hatari, anajua.
Alafu hiyo kauli ya mzungu hapo inakufaje sasa? Ile wana Simba hatujamaliza mlete mzungu.
Hatujamaliza, lete Mgunda, lete Mgunda.
Sasa hizi sio mzungu tena.
Lete MANZOKI.
Mzungu
Hapo
Habari nayo.
Nipe kidogo.
Habari nayo. Subiri tu tuombe uhai mwezi wa kwanza.
Tayari baba huko.
Nini?
Watu walienda kusaini miaka mitatu, mkafikiri mitatu, kumbe si mitatu. Watu wameenda kusaini miezi mitatu, mama amefunguka. Alete?
Lete MANZOKI.
Hadi sinjo.